Hafla ya upanzi wa miti katika shule ya Moi Forces Academy hapa jijini Nairobi nusra igeuke ulingo wa miereka ya ubabe kati ya waziri wa misitu Keriako Tobiko na gavana Mike Sonko, swala kuu likiwa ni taratibu za itifaki, huku Sonko nusra afungiwe nje ya ratiba.
And it is now my singular pleasure and honor to invite His Excellency the Deputy President.
I think the status program is very clear that I'm supposed, Your Excellency, the status program is very clear. After the anthem is the governor of Nairobi speaking, then invites the minister, then the deputy president, then Your Excellency. Hii mambo ya kuniandamine tafadhalini tuacheni.
Uongozi wa Sonko umetua kurunzi, huku utendakazi wake ukitiliwa shaka, mirundiko ya taka ikisheheni mitaa mingi na baadhi ya barabara zikiwa hazipitiki. Hata hivyo, anamlimbikizia lawama mtangulizi wake Dr. Evans Kidero.
Wewe mwenyewe na serikali yako ndio mlileta pesa ya ugatuzi, mlipeana pesa ya drainage ya miaka 5, mkapeana pesa ya mabarabara miaka 5, mkapeana pesa ya health facilities miaka 5. Kwa hivyo watu ile shida nimezinherit wasiseme ni shida za Sonko.
Siasa za uzoaji taka jijini Nairobi zimeibua mihemko, huku Sonko akidai kuna njama za kuuchafua mji kimakusudi ili kuchora taswira kuwa ameshindwa kufanya kazi na kutekeleza ahadi chungu nzima alizotoa wakati wa kampeni.
Yes, bora tu power yetu kidogo kama governor niwachiwe. Kwa juu kuna watu hapo hawaamini kama nimekuwa governor. Na hii ni vita hata wewe mwenyewe 2012 2013 uliipitia. Ukawekewa makesi zingine za kishenzi.
Baada ya kujiuzulu kwa naibu wake Polycarp Igathe akidai kukwazwa na gavana katika utendakazi wake, Sonko yuko kwenye njia panda kuhusu uteuzi wa naibu mpya, akidai majukumu yake yanaingiliwa na maafisa wakuu serikalini, miongoni mwao katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Dr. Karanja Kibicho. Hata hivyo, Dr. Kibicho amesema Sonko ni kama mbaazi usiozaa na kusingizia jua.
We all serve, sote tuna serve serikali moja. Rais haja disband county government ya Nairobi. Kwa hivyo tafadhali heshima kidogo.
Mswada uliopendekeza kuvunjilia mbali kaunti ya Nairobi na kuweka usimamizi wake chini ya serikali kuu kama wizara haukufua dafu katika bunge la seneti mwaka jana, lakini swala hilo limejitokeza juzi katika mitandao ya kijamii na kuibua hisia mseto.
Kila mwaka hii kaunti ya Nairobi inatumia karibu shilingi milioni 700 ati kupatia contractors wasafishe huu mji. Mji huu umesafika? Mji huu ni safi? Si takataka imejaa kila pahali? Si ni kweli?
Wanasema ati Sonko hajasoma, lakini mawaziri wangu si wamesoma? Sioni ma technocrats, sioni ma elites. Wafanye kazi ama waende wapi?
Kaunti ya Nairobi hupokea kiwango kikubwa zaidi cha fedha za ugatuzi na bajeti yake ni takriban shilingi bilioni 40 kila mwaka. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.